NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kwa muda wa siku mbili tumekuwepo hapa mkoani Geita, tukiwa pamoja na mwenyekiti wa bodi pamoja na bodi nzima ya NEMC na management, kama moja ya taratibu tulizonazo katika baraza la kuangalia kwenye maeneo yale ambayo ni changamoto kimazingira. Na baada ya hii bodi kuundwa, hii ndio ziara yake ya kwanza. Na tumetembelea mkoa wa Geita kwa sababu kubwa nyingi, lakini moja kubwa kabisa ni kwa sababu ndio maeneo ambayo yana changamoto kubwa sana ya kimazingira yanayohusiana na uchimbaji. Uchimbaji mkubwa, uchimbaji wa kati na uchimbaji mdogo. Jana tulikuwa GGM, ambao ni uchimbaji mkubwa. Na tulijionea jinsi ambavyo wanatumia mbinu za kisasa na bora katika kuhakikisha wanachimba madini ya dhahabu na hatimaye kuweza kuhifadhi mazingira. Changamoto chache walizonazo ni zile ambazo ni za kawaida, lakini kwa kiwango kikubwa GGM tuliwaona wakizingatia vizuri mazingira, na hasa katika lile TSF lao, yani bwawa la tope sumu. Lakini siku ya leo tumekuja kwa wachimbaji wadogo, na hatimaye baadaye kwa wachimbaji wa kati ambapo tuko hapa Busolwa Mining. Kwa upande wa wachimbaji wadogo ni changamoto kubwa sana. Changamoto katika nyanja nyingi. Kwanza ni mfumo mzima wa uchimbaji wa madini. Eneo tuliowakuta ni eneo ambalo kwanza halijasajiliwa, halina leseni, lakini kwa sababu ambazo ni za kijamii, wananchi wamepewa eneo kuchimba. Wamechimba maduara, tumeyaona, na kuna maeneo ambako wanachenjua madini tumeona, kwa wanasafisha mialo yao. Sehemu yote unaona hakuna utaratibu ambao ni mzuri wa kuhifadhi afya zao, lakini na mazingira kwa ujumla. Mazingira kwa sababu kwenye lile eneo sehemu kubwa tumeona vifusi vikirundikwa ovyo ovyo, maji yakiwa yanatapakaa, maji ambayo hata kiwango chake hatuna uhakika kuhusiana na ubora wake. Lakini vile vile ukienda kwenye wananchi tu wenyewe na wachimbaji wenyewe, hali zao ukiangalia kivitendea kazi, wengine inawezekana waliweka kwa sababu walisikia kwamba labda NEMC tunakwenda, kwa hiyo unakuta basi waliweka kidogo mavazi ambayo unaweza kusema ni ya usalama, lakini kimsingi hali nzima sio nzuri. Na kingine kwa upande wa wachimbaji wadogo ambacho ni vizuri sisi kama serikali na nchi kwa ujumla tukifanye ni pamoja na kuangalia ambapo watu maeneo yale wanakaa muda mrefu, ndio mahali ambapo afya zao zipo karibu sehemu kubwa ya mwaka na hata miaka 5 6, wanaishi hapo wakiwa wanachimba, lakini ile miundombinu inayowafanya waishi maisha bora ni duni sana. Ukiangalia maeneo ya vyoo, ukiangalia maeneo yanayohusiana tu na sehemu ambazo watu unaweza kusema wanaishi, ni maeneo ambayo ni very poor, yani maeneo ambayo ni hafifu. Kwa hali iliyopo ina maana kwamba hata ile lifespan, yani maisha na afya za wale wachimbaji kwa sehemu kubwa zitakuwa ni maisha mafupi, kwa sababu sio mazingira rafiki kiafya. Nafikiri hilo tunahitaji sisi wenyewe kama wananchi wazawa wa nchi hii tuliangalie namna ya kuwasaidia wachimbaji wadogo waishi maisha ambayo ni bora.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.